Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Rais zelensky afanya ziara ya ghafla katika maeneo yaliyokomboa huko Ukraine. Marais Erdogan na Putin kujadili makubaliano ya amani ya Armenia na Azerbaijan. Na Rais Xi Jinping wa China awasili Kazakhstan katika safari ya kwanza nje ya nchi tangu janga la COVID-19. Habari kamili. Izium. Rais Volodymyr zelensky wa Ukraine leo hii ametembelea mji uliokombolewa hivi karibuni wa Izium na kuwasalimia wanajeshi pamoja na kuwashukuru askari kwa jitihada zao za kurejesha eneo hilo. Sehemu kubwa ya Izium imeharibiwa, majengo ya ghorofa yamesawajika kwa moto na kuachwa na alama na za mashambulizi ya mizinga. Katika taarifa yake fupi, Rais zelensky alisema hali ilivyo katika eneo hilo inashangaza sana, lakini haimshtui.
Я бажаю кожному і кожній з вас здоров'я, вашим сім'ям.
Nawatakia kila mmoja wenu afya njema na familia zenu.
Ще раз дякую, ви абсолютно героїчні люди.
Asanteni tena. Ninyi ni watu mashujaa kabisa.
Бережіть себе.
Jitunzeni vyema. Watu wa Ukraine na watoto wetu, watoto wenu na wajukuu zenu hawatasahau.
І народ України, наші діти, ваші діти, ваші онуки ніколи не забудуть.
Lakini tafadhali msisamehe yeyote kati ya hawa wasaliti na magaidi.
Але, будь ласка, нікому з цих зрадників і терористів нічого не пробачайте.
Tangu juma lililopita, vikosi vya Urusi vinaelezwa kuyatelekeza maeneo ya mji huo uliovurugwa kwa vita, wakati vikosi vya Ukraine vikisonga mbele katika makabiliano makubwa yaliyosababisha dhibiti sehemu kubwa katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Ankara. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na rais wa Urusi Vladimir Putin watajadili mapigano yaliyozuka karibuni kati ya Armenia na Azerbaijan wakati watakapokutana katika mkutano wa mjini Samarkand. Afisa mmoja mwandamizi wa Uturuki ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema Uturuki imeanzisha mawasiliano kwa ajili ya kulitatua tatizo hilo kati ya nchi hizo mbili zilizokuwa sehemu ya muungano wa Kisovieti. Makabiliano mapya yalizuka kati ya Azerbaijan na Armenia Jumatano wiki hii, wakati juhudi za kimataifa zikiimarishwa siku moja baada ya wanajeshi 100 kuuawa katika mapigano mabaya kabisa kuwahi kushuhudiwa kati ya jamhuri hizo mbili tangu vita vyao vya mwaka 2020. Mkutano kati ya Erdogan na Putin pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai nchini Uzbekistan unatarajiwa kufanyika Ijumaa. Nur al-Sultan. Rais Xi Jinping wa China anawasili leo Kazakhstan, taifa la uliokuwa Umoja wa Kisovieti, katika safari ya kwanza ya kiongozi huyo wa China nje ya nchi tangu siku za mwanzo za janga la COVID-19. Katika ziara yake hiyo ya siku tatu katika eneo la bara la Asia ya Kati, Xi anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai nchini Uzbekistan, ambapo anatarajiwa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mkutano huo unasubiriwa kwa hamu kubwa, unakuja wakati Urusi ikikabiliana na vikwazo vikubwa nchini Ukraine, lakini China imesimama kidete katika kumuunga mkono Rais Vladimir Putin na kile wanachokiita urafiki usio na ukomo. Brussels. Halmashauri ya Umoja wa Ulaya imezuia bidhaa zitokanazo na kazi za shuruti. Kwa mujibu wa kamishna wa biashara wa umoja huo Valdis Dombrovskis, amesema pendekezo hilo litasaidia katika kukabiliana na utumwa wa kisasa ambao unaathiri mamilioni ya watu ulimwenguni. Kamisheni hiyo inakadiria kuwa takriban watu milioni 27.6 wanatumikishwa kazi za shuruti duniani kote. Kamishna huyo amesema marufuku hiyo italenga bidhaa za ndani, mauzo ya nje na uagizaji. Hivi karibuni ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ilibebesha lawama China kwa uwezekano wa kufanyika uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa jamii ya Waislamu wachache ya Uyghurs wanaoishi Xinjiang. Kwa mujibu kwa mwaka 2021 Ulaya imeagiza bidhaa za thamani ya dola bilioni 472.8 kutoka nje. Islamabad.
Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif leo hii ametoa ahadi ya serikali yake kuwasaidia watu walioachwa bila makazi kwa kusema serikali itawapa fedha za kuwajengea na kuwarejea katika maisha yao ya kawaida baada ya mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea. Akizungumza na familia za watu walioathirika ambazo zinaishi katika mahema na makazi ya mabanda katika mji wa Sabutur jimboni Baluchistan, ametoa ahadi ya serikali kufanya kila linalowezekana kutimiza lengo hilo. Katika kipindi hiki ambacho msimu wa baridi ukiwa unabakisha wiki chache, nusu ya watu milioni 1 wanaishi katika kambi kadha baada ya mvua kubwa iliyoambatana na mafuriko kuharibu makazi zaidi ya watu milioni 1.7. Doha. Qatar na Misri zimesaini leo mikataba kadha ya maelewano wakati Rais Abdel Fattah al-Sisi akifanya ziara yake ya kwanza katika nchi hiyo ya Ghuba tangu mataifa hayo yalipotatua mzozo wao wa kidiplomasia. Ofisi ya kiongozi wa Qatar imesema katika taarifa kuwa Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na Al-Sisi walishuhudia kutiwa saini kwa mwafaka wa maelewano kati ya mamlaka ya uwekezaji ya Qatar na mfuko wa serikali ya Misri kwa ajili ya uwekezaji wa maendeleo. Pia walisaini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya michezo na mengine katika nyanja ya masuala ya kijamii. Al-Sisi na Al Thani walijadili mbinu ya kuimarisha mahusiano kati ya nchi hizo mbili katika masuala ya uwekezaji, usafiri na kijamii. Misri ilijiunga na Saudi Arabia na washirika wake wa Ghuba, Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain katika kuvunja mahusiano na Qatar Juni mwaka 2017 kwa madai kuwa inaunga mkono makundi ya itikadi kali na kuwa ilikuwa karibu sana na mpinzani wa Saudi Arabia, Iran, madai ambayo serikali ya mjini Doha iliyakanusha. Hatua hiyo ya kususia Qatar iliondolewa Januari 2021. Na hatimaye London. Uingereza imetoa mwaliko kwa mwakilishi wa Korea Kaskazini kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth ya Jumatatu ijayo, lakini mwaliko kama huo hauwezi kutolewa, imesema, kwa Afghanistan, Syria na Venezuela. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.